Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Hakuna kitu kinaleta furaha kama pale ambapo unapata kitu ambacho mwenyewe ulikuwa ukikihitaji, na naweza nikasema unaweza ukatamba nacho siku nzima. Chukulia kama wewe tu kwa hali ya kawaida kuna kitu ulikuwa ukikihitaji kwa muda mrefu zaidi na ukafanikiwa kukipata, lazima utazurura nacho siku hiyo na kila mmoja aweze kuona kweli umekipata. Bwana, hiyo kauli moja kwa moja inathibitisha kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa anajiona kama yeye ni malkia baada ya kuwa mtoto wake wa kike Tiffah ambaye ni mtoto wa mzazi mwenza pamoja na Diamond Platnumz, nguli huyo wa Bongo Flava. Na naweza nikasema Tiffah ni moja ya watoto wa Zari the Boss Lady kati ya watoto watano, basi Tiffah ni mtoto wa pekee kwa sababu ndiye mtoto wa kike, na amini kabisa kwamba Mondi yeye anasema yule pale ndiyo Bi Sandra, wakati Zari pia akiamini kabisa kwamba yule ndiye mama yake kwa sababu mtoto wa kike ndiye ambaye anaweza akafanya kila kitu na akaongea vitu vingi zaidi na mama yake. Kwa hivyo Tiffah kwa sasa kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, na Tiffah ndiyo umri unazidi kuongezeka na ndipo akili inazidi kuwa kubwa, na naweza nikasema anakuwa karibu zaidi na mama yake, na kila kitu ambacho anakifanya amini anaiga kutoka kwa mama yake, na mambo yote yanakwenda kama vile ambavyo Zari mwenyewe ametaka. Lakini hatuombei mtoto aige mambo mabaya au mambo yasiyofaa kutoka kwa mzazi, na tunaombea mtoto aendelee kuiga masuala mazuri zaidi kutoka kwa wazazi kama vile uchapaji wa kazi, masuala ya utafutaji wa pesa, uchakalikaji na mambo mengine kama hayo. Ndivyo vitu ambavyo hata mzazi mwenyewe anajivunia na kusema kwamba hakika binti yangu amefata nyayo zangu. Bwana Zari ameonekana katika matukio mbalimbali akiwa na Tiffah, na matukio hayo ameonekana wakiwa na furaha na tabasamu mubashara kabisa kwa kile ambacho kinaonekana kabisa wawili hao wanaendelea kuenjoy maisha, huku Mondi yeye akijisifu na kusema kwamba Bi Sandra anazidi kukua na kuwa na akili ya utu uzima kadri ya miaka inavyozidi kwenda, huku pia Nillan umri ukiwa unazidi kwenda. Wawili hao naweza nikasema wanajivunia mtoto huyo Tiffah, huku Mondi wakiwa wanaaminika kabisa kwamba Mondi na Bi Sandra mwenyewe Tiffah ndio roho yao na ndiye kipenzi kuliko watoto wote, kwa sababu Tiffah ndiye alikuwa binti wa kwanza kuzaliwa kwa upande wa Diamond Platnumz, na baada ya miaka mingi kupita Mondi bila kufanikiwa kupata mtoto na maneno mengi akiwa yanapigwa juu yake kwamba hana uwezo wa kuweza kupata watoto, Tiffah ndiye aliyekuja kukata shombo yote na Mondi akaendelea kuonesha kwamba yeye ni Zimba, na siku zote amekuwa akisema kwamba yeye ni mti wa matunda, lazima apigwe mawe. Kwa hivyo aliendelea kudhihirisha kwamba maneno ya watu hayawezi kukudhuia wewe kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia. Kwa hivyo amini kabisa kwamba maneno ya watu, hata wewe unayesikiliza kwa sasa, ukimwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda kama vile ambavyo imepangwa, na maneno ya watu siku zote huwezi mzuia mtu kuzungumza. Kwa hivyo swala kubwa ni kuhusiana na Zari pamoja na Tiffah. Bwana Tiffah anaonekana kabisa moja kwa moja nyayo za mama yake na yeye anafata vile vile, kama unavyoona hapo pichani. Tiffah na mama yake ni kama mtu na pacha wake, na wanaendelea kuenjoy kwa kila kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Na Tiffah si kwamba ndio mtoto wa kwanza kwa mlimbwende huyo Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, lakini mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini. Ana watoto wakubwa kabisa, watoto wengine ni umri wa makamo, naweza nikasema wakiwa wamefikisha umri wa mtu mzima miaka 18, lakini Tiffah ndiye mtoto ambaye yupo karibu zaidi na mama yake. Unaweza ukagundua we mwenyewe kwamba Zari anaendelea kuenjoy kwamba binti yake anakuwa na anaendelea kuenjoy uwepo wa Tiffah, kwa sababu na mimi naamini kabisa ndiye rafiki yake wa karibu zaidi, ukilinganisha na hawa wengine wanne, Tiffah, Pinto pamoja na Rafaeli. Hawa anaweza akasema kwamba hebu Nillan, nenda kwa kaka zako mkaendelee kucheza game, lakini Tiffah anaweza akakaa naye jikoni na mambo mengine yakaendelea, kama ambavyo tumeona picha nyingi zikiwa zinaonyesha wawili hao wakiwa katika tabasamu kubwa zaidi. Lakini Mondi naye anaamini kabisa moja kwa moja binti yake atakuja na kuwa kama mama yake Bi Sandra, kwa sababu anampenda zaidi. Na Mondi, wawili hao Bi Sandra pamoja na Tiffah ndio watu ambao anawapenda kuliko kitu chochote kile. Tukasema moja kwa moja kwa sababu wadau wakubwa kabisa na mashabiki wa Diamond Platnumz Simba, ambaye ameendelea kufanya vyema kabisa katika masuala mazima ya muziki, Tuwaletee swala hilo kwa sababu Zari ameonekana akiendelea kujitamba. Sijajua anamtambia nani au nani hana mtoto, kwa sababu wote ambao wamekuwa na mahusiano na Mondi asilimia kubwa wana watoto. Tumeona Hamisa Mobetto amefanikiwa kupata mtoto, Tanasha Donna pia amepata mtoto. Sasa labda anasema kwamba mimi ninao wawili kutoka kwa nguri huyo wa Bongo Flava Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond. Drop comment yako kama una lolote kuhusiana na Zari the Boss Lady ambaye ameendelea kutikisa katika mitandao ya kijamii. Lakini kama wewe bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. Baki nasi Matukio Online TV kwa habari nyingi na mastori mbalimbali ya town. Asante sana.